Kwa simu toka London. Leo ni Jumapili tarehe 11 mwezi wa 3 mwaka 2018. Kipindi cha leo ni nyeti kidogo, au mada ni changamoto ambao hawatakipenda, tafadhali usitizame, kwa vile vitu vingine sio swala la, sizungumzie dini hapa wala maadili kwamba ni vizuri au ni vibaya, ni swala la upigaji punyeto. Kuna uzuri wake, lakini pia mimi nazungumzia ubaya wake na suluhisho. Hapa kwanza tuangalie neno punyeto. Asili yake inatokana na neno la Kireno. Tunavyojua Kiswahili kina maneno kutoka lugha nyingi, zamani tulitaliwa na watu wengi, na katika Kireno tulichukua maneno kama meza, foronya, sabuni au sabon. Na punyeto inaandikwa hivi kwa Kireno. Nimechukua nimeandikia, ni neno la ikiwa na a mwisho, na maana ni neno la kike. Katika lugha za Kilatini kuna kike au kiume, hata Kiarabu ni hivyo. Na punyeto ni Kiswahili. Mambo ya mapenzi katika Kilatini mara nyingi inakuwa ni kike. Nimeamua kufanya mada hii kutokana na kilio ambacho nimekiandika siku nyingi, vitu vingi ambavyo moja kwa moja. La kwanza kabisa ni tatizo linalokumba vijana wenye umri kati ya miaka 30 kurudi nyuma, wanashindwa kuwa na nguvu za kufanya mapenzi, na wanawake wanalalamika hakuna wanaume siku hizi. Hili ni tatizo moja la kwanza. Kuna chama kinaitwa Chupata, sijui kama kimesajiliwa, ambacho kina chama cha upigaji punyeto Tanzania, na mmoja wa wanachama aliniuliza wakati alioa, karibu aoe, alikuwa na wasiwasi kwamba hawezi kusimama tena kiume na afanye nini, mazoezi gani. Sasa hiki ni nani? Afu kwa Ulaya huku swala hili linasababisha matatizo mengi ya kijinai pia. Watu wanaobaka wengi wanakutwa kwamba ni watu ambao hawakuwa na mahusiano mazuri na wenzao. Kwa wanashika watoto wadogo wadogo, au mtu anashika watoto wadogo au wasichana wadogo na kuwanyonga na kuwaua. Na kwa wanawake wengi wanakuwa na tatizo kubwa la kufikia kilele wanapokutana na wanaume, kwa vile wamezoea kufanya wenyewe au kuna sababu nyingine. Na hapa sizungumzie matatizo ya kiafya au matatizo ya mtu amefiwa anafanya inabidi afanye mwenyewe. Sizungumzie mambo ya unyonge au upweke au namna hiyo. Nazungumzia watu wa kawaida ambao wana maisha ya kawaida, wana tabia hiyo sana kufanya kitendo kile mara kwa mara. Kwanza tukiangalia mrengo uliopo leo, mwenendo uliopo leo ni kwamba kuna sinema nyingi za tuseme kwa Kiswahili matusi. Sinema za ngono zimeenea sana, watu wanaita porno, zimeenea sana, watu wanatazama katika simu zao. Kwa hiyo ile hamu ya kufanya kupiga kujinini mwenyewe imezoeleka sana siku hizi kuliko mimi nilivyokuwa nakuwa Tanzania mpaka naondoka miaka 80, ilikuwa haturuhusiwi kuona magazeti yale. Sikuona gazeti lile au sinema zile mpaka nimetoka nje ya nchi. Kwa Nyerere alikuwa anazuia vitu hivyo, na hiyo inachangia sana. Zamani tulikuwa tunawania kuoa ndio utafanya mapenzi. Sasa matokeo watu wanaiga vitu vingi vya nje, hasa vijana wetu wanaiga kufanya ushoga. Umeingia sana nyumbani, watu wanafanya mapenzi wenyewe kwa wenyewe. Swala la ushoga ni ngumu sana hasa tunaishi huku ughaibuni. Kwa hiyo haya ni moja ya matatizo ambayo yanatokea. Na pili kwamba kutokana na hivyo kisaikolojia, tuanzie hapo. Mtu akizoea kufanya sana vitu hivi anakuwa anasema nitafanya mwenyewe tu bwana, nitafanya peke yangu. Kwa hiyo haiba yake inabadilika. Unakuwa unatazama chini, kutana na mtu unampenda, humuonyeshi katika uso wako, maana ushamaliza mwenyewe. Na unasema kichwani nitamaliza mwenyewe. Eh bwana, nipe namba yako ya simu. Kwa hiyo hata kuongea, mimi sikujui na nini, basi kichwani nitaenda kufanya mwenyewe. Mwanamke pia, wanawake mapepe, hasira nini, huyu bwana, basi inakuwa mahusiano mabaya. Sasa hii saikolojia inatokana na nini? Kimwili, mazoezi, mazoea. Kwa mfano wanawake watumia vyombo. Kuna vyombo vya kila aina huko ughaibuni vinavyofanana na karoti, vingine vinavyofanana na nini ile tango. Kuna matango madogo, makubwa, marefu. Sasa ukubwa na urefu ule kwa mwanamke anavyozoea kufanya vile na vidole, anapokutana na mwanaume inakuwa sivyo. Mara ya kwanza mimi kulala na mzungu zamani, nilikuwa nalala nao nyumbani. Nilipokuja Ulaya nikishangaa hasa wanawake wa Ulaya. Kwa nini unafanya naye kitendo anakuwa anajitujia kidole mwenyewe wakati wewe unamuingiza uume wako na yeye anafanya kwa kidole. Siku moja kama tuangalie kwa nini unafanya vile. Akasema unajua hivi na hivi na hivi, basi tubadilishe ile jiografia tunavyofanya, badala ya baba na mama, yani wewe mimi juu wewe chini, tufanye mtindo mwingine, tufanye mtindo mwingine. Tukajaribu chuma mboga ili kumfanya faa sana, akaridhika. Kwa sasa tatizo kwa vile alikuwa amezoea kufanya mwenyewe kwa kidole. Kwa wanaume, chukua mfano mabwenini, wakati mimi nasoma shule za kulala, Ilikuwa kuna foleni kwenda kuoga. Kwa hiyo unakuta unakuwa na wasiwasi nje huko mlango. Eh bwana, vipi unakaa sana chooni huko? Unafanya haraka haraka. Ile mkono sasa ukishazoea kufanya haraka, kutana na mwanamke vile vile hali kadhalika unakuwa vile unataka kufanya haraka. Kwa sivyo, wanaume na wanawake ni watu tofauti katika mapenzi. Kwa kuzoea kufanya taratibu, kama mbwa pia na wanyama wafanyaga taratibu, wajengana mpaka wanafikia kileleni. Kwa kuzoea kufanya mwenyewe ule mkono kwanza, pili unagandamiza sana mwanaume, na uke wa mwanamke hauko kama mkono wako, au vitu unavyotumia kama sabuni zile kwa mfano, au mafuta yanatumika sio sawasawa na maji maji iliyo katika mwanamke. Kwa hiyo ukishazoea sana zile tabia, unapokutana na mtu mwingine inakuwa ni shida. Kwa wanaume athari kubwa ni ume kutosimama. Hii kwa nini? Kwa vile anakaza sana mkono au mafuta anatumia yanaathiri mwili. Tutazungumzia vitu vingine kama vyakula, lakini hilo ni moja. Pili, dawa za kulevya jamani, zinaharibu sana mambo haya. Dawa za kulevya siku hizi kama za zamani, zina vitu vingi. Kwa mfano Ulaya kuna kitu kinaitwa skunk, ambapo wamesema sio bangi tena, inaathiri. Sasa haya mambo kimwili yanasababisha hatari za kiafya nyingi. Kwa hiyo tuangalie kuna faida, tuangalie suluhisho. Suluhisho la kwanza tuangalie kwanza testosterone ambayo ni homoni iliyo katika mwanaume na estrogen ni homoni iliyo katika mwanamke. Vitu hivi hupatikana vina kazi nyingi. Kwanza sauti, nguvu, mbegu, kujisikia uko sawa au uko sawa, hisia nzuri au hisia mbaya. Sasa kwa mfano kama fanya mazoezi ya viungo. Mazoezi ya viungo ni muhimu sana kwa mwanadamu. Inajenga furaha, inajenga urijali, nidhamu, unakuwa chap chap. Mazoezi ya viungo, unaweza kukimbia, mradi uheme na kutoka jasho. Dakika 30 mpaka 45 tu inatosha, mara tatu kwa juma. Sio kufanya kila siku saa 3 4 nzima, dakika 30 mpaka 45 tu inatosha. Mradi inakuwa mara mbili tatu kwa juma na unakuwa unapumzika. Mazoezi ya hii sehemu, kuna mazoezi ya kukamua na kutokamua. Hili zoezi linaitwa PC, unaweza kulitazama katika mtandao, PC muscle exercise au zoezi la musuli zinazokufanya uzuie kukojoa au kwenda haja kubwa. Zile musuli unakaza na kukazua, kaza kazua, kaza na kutokaza. Hili zoezi ni muhimu sana kwa wanawake. Wanawake wakishazaa wanakuwa na zile musuli zinalegea, kwa hiyo wanakuwa wanajikojolea ovyo, mkojo unatoka ovyo, na ni musuli ni muhimu sana kwa mwanamke kuzifanya haya mazoezi, inajenga pia nyingi au ashki. Kwa wanaume ni muhimu sana. Wanaume pia kuweza kuongeza wakati unafanya uume wake ile zoezi, ukishasimamisha unaweka kitambaa chepesi au taulo alafu nyepesi, alafu unakuwa unafanya uume wako unaamka na kusimama namna hii. Inajenga musuli la ile sehemu. Hiyo ni moja. Mbili, kusinga au kumasaji ile sehemu. Unaanzia na kinena, sehemu ambayo ina mavuzi. Unaisinga ile baada ya kuoga na mafuta ambayo unakula. Mafuta kama ya nazi, mafuta ya siagi, mafuta ambayo unakula au zaituni. Sio mafuta ambayo unatumia kujipaka usoni, mafuta mengine yale ambayo yana vitu vibaya, vitu sumu. Mafuta ambayo unakula ndio mazuri, unayasinga pale. Unasinga mabonde, bonde wawili ambayo yanaanzia kutoka uke kwa wanawake inakuwa ni yale mashavu. Unasinga yale mashavu, unasuka chini mpaka katikati ya tundu la kinyesi na uke wako, unasinga ile sehemu kwa ulaini pale. Unakwenda kwenye tundu makalio yote mpaka kwenye mkia, unasinga ile sehemu, unaisinga kwa mafuta. Dakika 2-3 inatosha. Mara kwa mara ukishaoga au kabla kwenda kulala, ukishaamka ni vizuri. Ukishaamka, ukishaoga. Wanaume unasinga korodani pia, zile korodani unashika korodani ziko ndani ya nani, unasinga ile ngozi kwanza, afu unasinga korodani, afu unazibonyeza kwa sekunde kadhaa, unaziacha kwa songa na kuachia. Sasa huu usingaji sio kupiga punyeto bwana. Huu usingaji ni mazoezi yoyote, kama unafanya mazoezi usoni au katika tumbo au mashavu yako, sehemu yote unaosinga, ndio unasinga ile sehemu mara kwa mara.
Sababu yake, umuhimu wake ni damu inakwenda ile sehemu, na damu inasaidia ile mishipa kuamka inapotakiwa kuamka. Wakati akili yako inazungumza mapenzi, unaamka. Kwa mwanamke unanyegua. Na pia sababu nyingi nyingine kama kuzuia saratani za aina mbalimbali. Saratani ziko zinasababishwa na kutofanya mazoezi, kwa sababu kama mafuta sigara, mafuta bangi wengine. Jambo la pili baada ya mazoezi, usingizi wa saa 7 mpaka 8. Usingizi ni muhimu sana, kulala kwa kutosha. Tatu, chai hizi, wacha sukari na maziwa. Kunywa chai, vitu vyenye sukari sio vitu vizuri. Unakunywa chai ya rangi yenye tangawizi, mdalasini, kungumanga, katikati ya milo, sio kati na milo, sio chai na chakula hapana. Katikati ya milo mara moja kwa mara tatu kwa wiki, sio kila siku. Chai za rangi nzuri sana zile. Najenga, kuna virutubishi chungu nzima. Alafu ulaji wako wa vyakula, mboga za majani, mboga za majani zile, mboga zote za majani ambazo zinahusika, salad kwa wingi. Kama unakula nyama, wanga kama chapati, wali, kuna kuwa na salad nzuri ya majani na mboga za majani mbichi mbichi nyingi. Sasa virutubishi vikubwa pia ni matunda. Maparachichi yanaongoza. Kama upendi parachichi, tikiti maji jekundu, nanasi. Unaweza kutizama kwenye mitandao, wala si kitu kigumu siku hizi. Andika tu vitu ambavyo vinafanya ngono kwa nzuri, unaangalia katika Google na utapata habari hizi. Mwishoni kabisa ni mahusiano mazuri na wenzako, kuchanganyika na watu nyingi. Watu wengine wanasema kuchanganyika lazima niwe na hela nikienda baa. Sio swala la kwenda baa. Ukifanya mazoezi, ukijipenda, utapendwa. Lakini kama ufanye mazoezi, unajiachia, unakula, unalala, mwili wako upendezi, kwa ujisikie vibaya, kisaikolojia utakuwa hupendi wanadamu wengine. Unaanza kulalamika, oh siku hizi hamna wanaume, oh siku hizi hamna wanawake. Wanadamu tupo wote bana. Na sio mwisho wa dunia. Toka zamani tulikuwa tunasema mwisho wa dunia. Hakuna mwisho wa dunia. Mwisho wa dunia ni wakati wewe unakwisha. Dunia itakuendelea kuwepo, imekuwepo hapa mabilioni ya miaka na itaendelea kuwepo kwa kudra za Mwenyezi Mungu, ndio. Lakini tujipende. Kwa hiyo ndio hivyo kifupi, nitapenda mawazo unaweza kuandika pale chini, na muwe mnafuatilia kipindi kwa kusubscribe pale chini, kuungana mikono kwa vipindi hivi. Ni changamoto tu. Mimi sio mtaalamu sana, napenda tu vitu hivi, nafuatilia kwa vile napenda afya yangu. Asanteni sana. Walile mama.